TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam. Mpe kwanza huyo karibu hapo kabla ya kwenda nyuma.
Na nimekuwa nataka kuulizia kunako masala ya hadithul qudsi na Qur'ani.
Naam.
Ina hikma gani? Haya ni maneno ya Mungu akaitwa Qur'ani, na ina hikma gani?
Na haya ni hadithi al-Qudusi na yote ni ya Mungu.
Haya ni maneno ya Mungu akaitwa hadithul qudsi.
Naam. Kuna tafsiri nyingi kwenye tofauti ya Qur'ani na hadithi al-Qudusi. Kuna wale wanasema kwamba hadithul Qudusi na Qur'ani kilahuma kalamullah, walakin alfarqu bainahuma anna alquran yuta'abbadu bitilawatihi, ama hadithul Qudusi la yuta'abbadu bitilawatihi. Kuna kundi la wanachuoni wanasema kwamba hadithul Qudusiyu na Qur'ani tukufu vyote viwili ni maneno ya Mungu. Yaani kwa lugha nyingine Mungu ndio kafanya nini? Katamka. Tofauti iko wapi sasa? Tofauti ni kwamba Qur'ani tunapoisoma inachukuliwa kama ibada. Na ndio maana tukisali tunasoma Qur'ani. Lakini tukisali hatuwezi kusoma hadithi ndani ya sala, haiji. Kwa hiyo hadithi al-Qudusi hauwezi kuisoma ndani ya sala, hata kama ni maneno ya nani? Ya Allah. Ndio tofauti kwenye iko. Lakini yote na Qur'ani wanasema ni maneno ya Mungu. Hilo ni kundi la wanachuoni. Na kuna kundi lingine la wanachuoni linasema kinyume na hawa. Wanasema kwamba Al-Qur'anul Karim huwa kalamullahi ma'anan wa lafdha, kwamba Qur'ani tukufu ni maneno ya Mwenyezi Mungu kimatamshi, Mungu ndio anasema, na kimaana tafsiri yake imetoka pia kwa Mungu. Kwa maana Jibril alipokuwa anamletea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatoa kwa Mungu, anamsomea aya na anamsomea na nini? Na tafsiri. Nimeeleweka eh? Hawa waliosema hii lugha wakasema ama hadithul qudusiyu, kama alivyosema Sheikh Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni, akasema hadithul qudsi ni kalamullahi ma'anan la lafdha. Na hii kauli ya pili ndio mimi nakubaliana nayo. Anasema kwamba hadithul qudsi ni maneno ya Mungu kimaana, sio kimatamshi. Sio kama hii lugha inaeleweka. Sio Mungu ndo kasema, lakini anayesema ni nani? Mtume Muhammad. Nadhani tumesoma hapo, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah tabarak. Sio tunasomaga hivyo kwamba amesema mtume, amesema nani? Mungu. Yaani mwenye kutamka ni nani? Mtume. Lakini kimatamshi ni mtume, kimaana maana yale maneno nani? Mungu. Yaani kwa lugha nyingine ni tafsiri kwamba mtume anazungumza niabatan anillah. Na hiyo ndio tofauti ya Qur'ani. Ama Qur'ani aliyetamka ni nani? Mungu. Na maana imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Ama hadithi al-Qudusi aliyotamka ni nani? Mtume. Maana imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Ili iwe tofauti na hizi hadithi za kawaida. Juu hadithi za kawaida aliyotamka ni nani? Mtume. Na maana kafasiri nani? Mtume. Wallahu a'lam.